Tu. Yule ndugu yetu wa Mwanza afanye nini kwa kama mimi namsihi sana na namwombea kwa Mungu, ninamwombea awe zaidi ya mimi. Na asiri ni moja tu, amtangulize Mungu mbele, afanye kazi kwa bidii, achape kazi na aendelee kuipenda nchi yetu. Akiyafanya mambo hayo kwa moyo atakuwa zaidi ya mimi maradufu. Na mimi namwombea hilo.
Sawa.
Mbili, kuhusu mambo yoyote yanahusiana na uchaguzi. Liko swali liliulizwa, mimi hii ndiyo falsafa ya maisha yangu. Mimi huishi wakati sasa. Kwa hiyo unachoweza kukipata kwangu mimi ni story iliyopita, historia iliyopita nyuma, au sasa hivi. Huwa si wazi mambo ya baadaye. Kwa maana hiyo, kitu ambacho kwenye kichwa changu ninacho nimekijaza ni kufanya hiyo kazi ya ubalozi huko Malawi katika kiwango sijui sijui nawaambia, sijui hivyo yani. Yes. Kwa sifikiri chochote nje ya ubalozi sasa hivi. Ndio. Alafu la mwisho ambalo lilikuwa la tatu ilikuwa amesema wanapenda si ubunge si ubalozi.
Wewe
Wapi unaona wewe
Mimi huwa
unapenda zaidi nafasi gani?
una enjoy ukiwa wapi?
sichagui. Sisi ni watumishi, mtumishi unatumwa, hauchagui. Mimi hata ningeambiwa kuanzia leo ukapike chai, mimi nitakwenda. Kama hiyo kupika chai inalinda maslahi mapana ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa si mapenzi kwenye kazi ile, ni kwamba mimi nikipewa nitakwenda kuichapa ile kazi, na wakati huo nimepewa ndio nitaipenda katika kiwango ambacho nitaitolea matokeo.
Haya, una swali la mwisho jamani?
Mheshimiwa, kwa ufafanuzi, bado hujapata udaktari, hawajakupa?
Alexander alikuwa na swali lake.
Kwa kweli udaktari mimi singependa ule wa kupewa.
Wa heshima.
Kama ingeupata ningepata ule wa kwenda kusomea. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nina rafiki zangu wamenisihi na wapenda kuheshimu nikafanye shahada ya tatu ya udaktari, lakini ninaendelea kutafakari kwa sababu na balance pia na mambo ya kazini ili hapana, hapana, sina mpango.
Ushatafuta upewe? Ushatafuta?
Mheshimiwa Balozi, la mwisho kabisa kabla tujaondoka, kwa sababu hili lenye muhimu na nimeona watu wengi wameliuliza.
Hapana, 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 asante. Ndio.
Ulitoa tangazo hivi karibuni la madereva wanaoenda Malawi wakipata changamoto wakutafute, na kumekuwa kuna video nyingi zinaonekana kwenye mitandao, madereva wakirekodi wa malori hawa wakirekodi video zao wakionyesha njiani na changamoto, mara magari yamezuiwa, mara kuna foleni kali. Msingi wa tangazo lako, mwamko wa madereva upoje mpaka sasa baada ya kutoa tangazo hilo?
Nafikiri kama nilieleza mwanzoni, mwamko ni mkubwa sana. Mpaka ninapozungumza sasa hivi napokea simu mpaka za madereva wa malori ya Kenya. Kwa hiyo na mimi natoa rai ni wanapiga ni simu yangu na mimi nimeruhusu pigeni masaa 24. Kwa hiyo wakati wowote huko sasa kusema malori mengi usafiri usiku, wewe nipigie mimi simu. Ukinikosa kwa simu ya kawaida piga WhatsApp. Ombi langu mimi ukinipigia iwe ni changamoto. Sasa huwezi kuzuia, wengine wananipigia wananisalimia, ah bwana tuko pamoja nini, mimi hamna tatizo. Lakini kubwa wale ambao wako safarini watii sheria bila shuruti.
Shuruti.
Pale ambapo unahisi umetendewa ndivyo sivyo, wewe nitafute faster. Mimi kama uko Malawi, ninakwambia kwa unyenyekevu kabisa, ongea nayo askari, mwambie naomba kuongea naye. Nitaanza na maneno yafuatayo: Nzina langa ndine Humphrey Polepole Kazembe wa dziko la Tanzania ku Malawi.
Kwamba jina langu ni Balozi Humphrey Polepole, balozi wa Tanzania nchini Malawi.
Nchini Malawi. Anasema yes bwana, basi tunamaliza issue, unaendelea na safari.
Pata vizuri. Darasa la Kiswahili linaendaje Malawi?
Darasa la Kiswahili liko vizuri na ni mojawapo ya maslahi mapana ya nchi yetu. Tunakwenda vizuri, tayari tuna mkataba ambao Tanzania inaotakiwa kuanzisha na utasainiwa kati ya Tanzania na Malawi, na Tanzania itapeleka utaalamu kwenye kukiteremsha Kiswahili Malawi katika maeneo matatu. Moja, Kiswahili kwa matumizi ya kawaida. Mbili, Kiswahili kwa ajili ya matumizi ya wanaofundisha Kiswahili katika shule za sekondari na shule za msingi. Tatu, Kiswahili katika elimu ya juu vyuo vikuu.
Haya, ilikuwa siku njema sana tangu saa 11 alfajiri pale. Hivi sasa ni saa 3.